Kwanza tumesema ama ilaji ya kwanza ni husnu dhanni biibadillah, ni kuwa na dhana njema na waja wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini vile vile tujue hatari na adhabu kali iliyowekwa kwa watu ambao kwamba wanafanya kitendo kama hichi. Lakini na vile vile tujue kuwa inampelekea mtu kukosa shafaa siku ya Kiyama na kuingizwa katika moto wa Jahannam na kuweza kukosa kutamka shahada wakati wa kufariki. Yote haya ukiyaleta katika taswira yako itaweza kukusaidia kukuepusha na tabia kama hii ambayo kwamba leo iko katika kila kikao. Inakaribia kuwa hakuna kikao katika vikao vyetu isipokuwa kwalwa nyama za watu ndani yake. Hakuna kikao katika vikao vyetu, sawa ni vikao hisia, ni sisi wenyewe tumekaa kimiili, ama maanawia tumekutana katika magrupu katika mitandao ya kijamii, isipokuwa kwaliwa nyama za watu ndani yake. Basi tujue hatari ya jambo kama hili.